Matokeo tunafika hapa tunaambia baadaye mara mechi ipo, wakati mwingine tunaambia mechi haipo, hatujaelewa. Kauli ya TFF imekuja kutoka sasa hivi, hata dakika 10 bado hazijapita, kama sasa hivi ndio inakuja kutoka kwa mechi imeahirishwa, lakini kuna watu washakuwa kule wanaingia.
Ndio sasa hivi. Ndio.
Kama walijua hilo, kwa nini singelizungumzwa mapema? Na tuliambiwa ikifika saa 5 mageti yafunguliwe. Hii saa ngapi?
Sasa hivi saa 7 hivi, saa 8.
Saa 7. Sasa kwa nini taarifa hiyo kutoka saa 8? Wakati saa 5 tumeambiwa mageti yafunguliwe wazi. Ndio hicho kitu, bodi ya ligi haipo makini. Ndio maana sisi tumekuja kuangalia kwamba sisi ni watu wa mpira. Tumekuja, watu wa Simba wapo hapa, unaona kama wapo kibao, unaona wamekuja watu wa sports, watu wajua mpira. Sasa kama kuna kitu wamechungulia wamekiogopa, sisi hatujui, lakini lengo letu jamani, msifanye hivi vitu, mnatuhujumu sana, tunaumia sana, tunajisikia vibaya sana.
Na Yanga bado imeonekana kuweka msimamo kwamba kama haijacheza leo hawatacheza.
Ni hata mimi naunga mkono, hatuwezi kufanya mpira wa kitoto, hatuwezi kuchezeshwa akili. Simba nani katika hii ligi? Si mtu mmoja tu, unasikia? Yaani sheria itende haki yake, sheria isimame nafasi yake, sio kwa sababu Simba, kwa sababu jana kulikuwa na vurugu vurugu, wao wajifanye kwamba hawezi kucheza mpira. Wakae pembeni, sawa, sheria watupe pointi zetu tatu twazitaka, na sisi turudi kucheza mpira. Mimi ningeomba viongozi wangu tusisumbuliwe kama watoto wadogo,
Lakini hawezi kutoa pointi kirahisi wakati uchunguzi bado hujakamilika. Barua inajieleza tosha.
watuambie makosa wao wameainisha nini pale,
Barua mpaka wanasema kwanza mpaka wapishe uchunguzi.
wapishe. Mwanzo walituambiaje? Watuambie kwamba hii ni dharura, kwa ndani saa 5 tutakuwa tushapata majibu, lakini matokeo kinachoendelea tumekiona. Ah, ndio nini sasa? Sisi tushakuja hapa, tumepoteza minauli yetu kibao, watu wametoka mkoani wamekuja, basi wangetuambia. Afu nao Simba waache janja janja, watani zangu waache janja janja. Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Mara nyingi mmeenda Pamba kule mkafanyia vurugu, lakini mbona mlicheza mpira? Leo iweje mnaogopa kucheza mpira? Shida nini? Afu mechi sio kwenu, ya kwetu sisi. Umeelewa baba? Mechi ya kwetu sisi sio kwenu. Yaani ya kwetu sisi, sisi tunaweza kulinda. Ukiamua nyumbani kwako kwamba leo mgeni nataka kwa viatu kwenye kapeti yangu asiingie na viatu. Si unaruhusiwa kufanya hivyo, si nyumbani kwako. Sisi ndio wenye uwanja leo.
Sawa, tumalize na hili. Hapo unaelekea wapi?
Hapa mimi nataka hapa kuelekea sipajui, ishavurugwa.
Kwa nini upajui?
Sipajui kwa sababu gani? Lengo langu kubwa kwa siku ya leo, kwanza mwezi wa Ramadhani kama unavyojua, tumekuja kupumzika, angalau tuangalie mpira vizuri. Sasa nitaelekea wapi sasa hizi?
Si nyumbani kupumzika?
Yaani nataka kuelekea sipajui kwa sababu sasa hivi nashanga shanga si.
Hujui unapokaa, kwa hiyo umepasahau.
Mimi mkazi wa Chamazi, nyumbani kwangu Chamazi.
Chamazi. Ah, Chamazi.
Mimi mtoto wa Chamazi.
Ehe.
Umesikia? Na kuelekea nyumbani, lakini bado mpaka sasa hivi sijajua nielekee wapi kwa sababu gani? Mpaka sasa bado kichwa changu hakinipi. Sijaelewa kilichotokea hapa ni nini. Na mpaka sasa sijisikii vizuri kutokana na hali iliyotokea. Kwa kweli tuache siasa kwenye mpira. Hatuwezi kufanya chochote. Yaani mtu mmoja akizungumza tu tayari kashasikiliza. Unamsikiliza kwa lipi? Vurugu watu wanafanya, wanaenda kucheza huko. Wameenda kucheza kama unajua vilabu club. Unajua wanaweza kucheza huko.
Ya mikoani.
Wanaenda kucheza mpaka nje ya nchi. Wanafanyia vurugu. Mbona hawasusi mpira? Mbona hawasusi? Ushaona wanasusa? Hawasusi. Wanafanya vurugu. Kama unakumbuka finali Yanga alienda kucheza nani? Alja. So unakumbuka ile finali? Tuliwashua baruti mwanzo mwisho. Pigwa fataki mpaka goli. Mbona tukususa mechi? Tulicheza, matokeo yakatuhukumu. Kwa vitu vingine jamani, tuviache ushabiki wa kishamba.
Sawa sawa.
Mpira Simba na Yanga inabidi tuelimike. Tukicheza hivi miaka yote tutakuwa nenda rudi.
Sawa mzee wangu, hii ni Ramadhani na kuomba uende ukapumzike kwanza nyumbani.
Mimi nashukuru sana, asante sana. Kinyonge lakini sio kivile, kinyonge.
Kinyonge. Kaza roho mzee wangu.
Asante, nashukuru.
Sikitika. Blaza, mimi nimepokea hii taarifa kwa masikitiko makubwa sana. Makubwa sana kwa sababu unajua tumetoka mbali. Blaza, mimi nitoka Dodoma, makao makuu. Umeelewa? Kutoka makao makuu. Natumia gharama zangu kuja mpaka hapa. Mimi sina mjomba, sina shangazi, sina nani Dar es Salaam. Nalala guest. Unanielewa vizuri? Nimekula nauli, nenda irudi. Isingeniuma kama mimi ningerudi na nauli kama nimefungwa au nimetoa draw au nime
Yaani ukitaka tu ushuhudie ule mchezo.
Yes, of course. Nitaka nishuhudie, isingeniuma sana. Lakini hii taarifa moyo unauma sana. Hususan hii taarifa wafikisheni TFF, wanachotufanyia sio vizuri. Yaani simple tu kama anavyosema, kama unaokanya mwanao. Mamilioni ya watu, mamilioni ya watu. Umeelewa? Tanzania mpaka Afrika nzima ilikuwa iko tayari kushuhudia mchezo. Na watu kama hivi tunavyotuona mamia ya watu wamekuja kushuhudia mchezo. Lakini leo hii kirahisi kabisa mchezo umeahirishwa kwa sababu hivi kweli hawa watu wote hawa tiketi tumekata tunazo. Mimi nimekata 20,000 VPB. Oya, mimi nauli narudisha nani? Hizo hela narudisha nani? Mtaweka siku ya mchezo mimi nikitoka hapa nikina Kigamboni nikibandika mle nikaanza kuvuka au nikipata hata mwendo kasi ile inafutika. Sasa mimi nazitoa wapi? Zitakuja kuingia siku nyingine. Mbona kwa mganganyiko? Hii lawama mimi siwapi Yanga, hii lawama siwapi Yanga. Hii lawama nawapa TFF. Kwa sababu TFF wenyewe ndio walikuwa wanaendesha uwanja. Wenyewe ndio wanaendesha uwanja. Yanga ndio wenyeji walipewa tu. Na wale ambao sio wa Yanga.
Unahisi maamuzi gani yalikuwa sahihi ambayo yalitakiwa kufanyika Kuelekea mchezo huu?
Maamuzi ibidi haya maamuzi wangesema tu mchezo uendelee. Maana ujue Simba kabla ya kutangaza kwamba bwana huu mchezo sisi tunagaili kucheza, maana yake kwamba walidiscuss kwanza. Simba wako sahihi kwanza, kwa sababu kanuni inasema mgeni ana uwezo wa kutumia uwanja siku moja kabla. Alikuwa sahihi kuja kufanya mazoezi. Kuzuiliwa, wao wanasema alikuja na BM mbili. Kama zuiliwa sio aende gari moja. Wao wataenda kwenye kipengele kwamba bwana BM isiyo BM mbili, ile kwamba tulizuiliwa kiujumla, hatusiingie ndani, na zilirekodiwa kwa ajili ya ushahidi baadaye. Kwa haya maamuzi wangeacha kwanza, waseme wana wapeleke TFF, wangeenda moja kwa moja kwa Simba. Jamani, yeye pelekeni mechi uwanjani, kafanyeni mazoezi 1 2 3 kwa haraka sana. Watu wengine usingejua, kwa haraka sana, ili wakishaleta mechi ichezwe, kisha mechi ishachezwa mechi, tunashuhudia sasa nani kafungwa, imekuwaje hapo sasa TFF wanaanza kuwakaanga wale waliohusika, wanaingia kikangoni. Kama meneja wa uwanja anaingia kikangoni.
Lakini taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na Simba ilikuwa imeelezea kwamba makomando wa Yanga ndio watu ambao walikuwa wamewazuia wasiweze kuingia uwanjani.
Wale makomando sio wa Yanga, wale makomando wamekonvinsiwa na Yanga. Wale makomando sio wa Yanga, ila wamekonvinsiwa na Yanga, ila wa Yanga ndio wenyeji wa mchezo walienda pale. Kwa sababu hakuna makomando wa Yanga wanalinda ili geti. Umeelewa? Ili hawa ni TFF, wanalipwa TFF, wanalipwa na Yanga. Ili kambi sio la Yanga, wale sio uwanja wa Yanga. Si ndio? Wale walipwa TFF. Kwa wale walivyoletwa pale maana wale ila kwa vile wenyeji wa mchezo wakaenda. Jamani, sisi ndio wenyeji wa mchezo. Umeelewa? Hususan kwa hapa kuna masharti 1 2 3 4 5. Ibidi muyafate. Ndivyo ilivyokuwa mpaka sasa hivi. Kwa sasa kama ilikuwa hivyo, sawa. Sasa kama uogopa kuingia ndani, maana yake sisi tunalaumu TFF sasa hivi, sio Yanga. Kwa sababu tayari watu washatoka hata matiketi, watu washatoka mbali na ni wote timu uwanjani tucheze, watu wacheze, tuburudike, maisha mengine yaendelee. Hiyo ndio ombi langu, wote mechi tucheze. Muda ule muda bado. Yaani hapo anaweza kaamua kama alivyotangaza, anaweza kaamua tena.
Taarifa haziwezi kutoka mara mbili mbili kwa sababu ni taasisi.
Sasa wao wanakuwa wanatuchanganya sasa, hawa watu tunashinda tuko humu juani watu muda wote. Mimi nimekuja hapa saa 1 niko hapa. Umeelewa vizuri? Yaani mimi niko na hamu, yani saa ngapi mimi niko uwanjani, yani naona muda hausogei hivi, muda kama hausogei nikana shauku. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea mpaka sasa hivi brother. Inauma sana.
Bro, hapa shabiki mmoja hapo wa Yanga anaenda nimsikilize amelipokea vipi taarifa ya kwamba hii mechi imehairishwa. Bro, mambo vipi?
Mambo safi kabisa ni.
Mnyama, wewe unatokea wapi?
Natokea Tunduma mkoani Songwe.
Umepokea vipi taarifa ya kuahirishwa kwa huu mchezo?
Watu watoka mbali namna hii Tunduma jamaa.
Tumetokea kwa masikitiko sana kabisa ni, kwa masikitiko sana kabisa ni. Hii ni aibu kwa Tanzania, kwa ligi yetu ya Tanzania, kwa ni ligi ya saba afu matokeo yanatoka kama haya, ni aibu kabisa ni. Ni aibu kabisa ni.
Kwa nini tunahangaika na matokeo peke yake, hatuangalii chanzo au mzizi wa hiki kitu?
Hata kama ni chanzo kingetokea wao, kama leo wangeingiza timu uwanjani, timu ichezwe, kama ni mapungufu yaliyotokea nje ya uwanja, kama ni faini atakuwepo, watapigwa faini tu.
Simba ilitoa taarifa saa 7 ya usiku ya kwamba haitoshiriki mchezo huu mapema kabisa. Watu wengi wakiendelea ku pressurize kwamba natakiwa waweze kufika na mtakuja uwanjani. Mwishoni bodi ya ligi imefanya maamuzi ya kwamba mchezo huu umeahirisha mpaka pale taarifa itakapotolewa zaidi ya mchezo huu. Sasa kwa nini tunaenda kulalamikia Simba na Yanga? Tunaenda kuilalamikia bodi ya ligi na sio kulalamika hizi Simba na Yanga kwamba labda ndo mzizi wa tatizo kubwa kwa kupelekea kuahirishwa kwa mechi hii.
Tunacholaumu ni bodi ya ligi, msimamo wa aina bodi. Sheria zinasema timu isipopeleka timu uwanjani unapokwa pointi 3. Lakini bodi ya ligi nimeshangaa leo hii tena inatoa taarifa ghafla tu mapema, leo mechi imeahirishwa. Umeona?
Kwa hiyo Simba wamependelewa.
Lazima hapo umependelewa. Timu wewe wairuhusu timu ingie uwanjani basi. Kama ni madhaifu ya faini atatolewa baadaye baada ya ligi kuchezwa. Basi siku zote inatokeaga. Mbona timu za nje zinakujaga zinafanywa figisu, lakini bora mbona zinapeleka timu uwanjani.
Sasa mimi nishukuru sana kwa muda wako na mawazo yako. Bana, watu wameendelea kulalamika.